Amani iwe kwako. Ujumbe nilio nao ni ujumbe huu: Yesu hakutengeneza pombe, usimsingizie. Yesu hakutengeneza pombe, usimsingizie. Twende kusoma kitabu cha Yohana mlango ule wa pili mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Maneno ya Mungu yanasema katika Yohana mlango wa pili mstari wa 6 mpaka wa 11, ujumbe wetu, Yesu hakutengeneza pombe, usimsingizie. Biblia inasema kwamba basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana arusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Maandiko matakatifu yanazungumza. Ujumbe wetu unasema Yesu hakutengeneza pombe, usimsingizie. Kristo Yesu, tunasoma maandiko, ukianza ule mstari wa kwanza utaona Biblia inatueleza kwamba palikuwa na harusi huko Kana ya Galilaya. Mama yake Yesu alikuwa amealikwa kwenye harusi. Kama unavyojua, watu wanapoandaa harusi wanatoa kadi, wanaalika basi ili watu waweze kusherehekea, kwa sababu harusi ni watu. Kwa hiyo Yesu na yeye akawa amealikwa aende kwenye hiyo harusi ya Kana ya Galilaya huko. Na yeye Yesu hakwenda peke yake, maneno ya Mungu yanasema alikwenda pamoja na wanafunzi wake. Walipokuwa kwenye ile harusi, tunaona maandiko yakizungumza ya kwamba Yesu Kristo anapelekewa hitaji la mapungufu ya kwenye ile harusi. Anapelekewa uhitaji uliokuwepo, anashirikishwa mgeni. Na kwa sababu ya desturi za siku za leo, watu ili waliko kwenye harusi lazima utoe mchango. Yawezekana Yesu hakuwa ametoa mchango, ndio maana alifuatwa. Yawezekana yeye kadi za mchango Kristo Yesu hakuwa amepewa, maana alialikwa tu aende, na amealikwa mtu mmoja. Basi ndio maana unakuta leo hata kadi za harusi wanakubagulia, wanakwambia ya double, watakwambia ya single, watakwambia hivi, watakwambia hivi, kulingana na utaratibu waliouweka. Sasa Yesu yawezekana hakuwa amechangia kwenye hiyo harusi, basi anapelekewa hitaji. Mariamu mama yake anakwenda anamwambia taarifa ya kwamba wameishiwa divai. Alipopeleka ile taarifa ya kwamba divai imewaishia, Yesu alimpa majibu pale. Yesu akazungumza naye pale, lakini ili atatue lile tatizo mahali pale, neno la Mungu linasema akawaamrisha watu, akawaambia hivi, choteni maji mwende mkayaweke kwenye mabarasi. Kulikuwa na mabarasi ambayo yalikuwa yamewekwa kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha miguu kabla hawajaingia kwenye nyumba ya ibada. Wayahudi walikuwa na tabia ya kutawadha miguu, ya kuosha miguu na kuosha mikono mpaka kwenye kiwiko cha mikono. Yaani walikuwa na tabia hizo ya kuosha wanapo kabla hawajaingia, lazima wanawe, lazima watengeneze, wajioshe. Na pengine labda walifikiri labda ndio utakatifu huo, sijui. Na yawezekana labda waliwaza ya kwamba basi kwa kuwa ilikuwa ni desturi yao, waoshwe miguu, waogeshwe miguu, wasafishe, halafu waingie katika nyumba ya ibada. Sasa yale mabarasi yalikuwepo 6 kule yamewekwa, ili kila mtu anapokuja kabla hajaingia kwenye nyumba ya ibada aende aoshe miguu yake, Halafu anawe. Na wengine unakuta leo wananawa mpaka masikio, watanawa na uso, watanawa mpaka mikono, watanawa mpaka kiwiko. Hizo zilikuwa ni desturi za Kiyahudi. Yesu anawaambia ya kwamba yachoteni maji mwende mkayajaze yale mabarasi. Nendeni mkayajazie huko yalipowekwa kwa desturi ya kutawadha Wayahudi. Wakachota yale maji wakayapeleka. Walipoyapeleka, wakati wameyajaza yale mabarasi yote yamejaa. Wakati akiwa yamejaa yamefurika mpaka juu. Kumbuka ujumbe wetu, Yesu hakutengeneza pombe, usimsingizie. Kwa nini nazungumza hivyo? Leo kuna watu ambao wamekuwa wakitafuta kujidefense wenyewe, yani wanatafuta wajenge wigo wa kuwatetea, wakimsingizia Yesu ya kwamba Yesu alitengeneza pombe. Sikiliza, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa. Yaani mtu anafikiri ya kwamba basi Yesu alikuja akatengeneza pombe akawapa. Mpaka siku moja nikakutana na mtu mmoja anasema watu walikunywa wakalewa mpaka wakalala kwenye bustani. Nikamwambia nipe maandiko, wapi maneno ya Mungu yanazungumza hayo? Akajikuta hata maandiko yenyewe hayaelewi, maandiko yenyewe hayafahamu. Kwa hiyo naomba uelewe, utambue, ujue ya kwamba Yesu hakuacha kiwanda chochote cha pombe duniani, wala Yesu hakuwa na muda wa kutengeneza kilevi, wala Yesu hakuwa na muda wa kutengeneza madawa ya kulevya, wala Yesu hakuacha shamba lolote ambalo aliacha amelilima au akaacha ameagiza wanafunzi kwamba nendeni sasa mkalime, mpande bange, mpande madawa ya kulevya mle, mpande mle watu waweze kupata milungi, au mpande vitu. Yesu hakufanya vitu vya namna hiyo, lakini watu wanakuwa wanatafuta kumsingizia Yesu, wanatafuta Yesu kumsingizia kwamba wajitetee na yale maandiko ya wasapoti, wajue ya kwamba basi Yesu aliacha kiwanda cha pombe au Yesu alitengeneza pombe. Natangaza ya kwamba Yesu hakuacha kiwanda cha pombe wala Yesu hakutengeneza pombe. Jina la Bwana libarikiwe kwa sababu Yesu ni mtakatifu. Maandiko matakatifu yanazungumza, alipowaambia choteni maji myapeleke, wakaenda wakayajaza. Walipoyajaza yale maji kule, halafu akawaambia choteni mkampelekee mkuu wa meza. Wakachota yale maji wakampelekea. Wakati wamempelekea yule mkuu wa meza, alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, yale maji akapata kuwa divai. Na neno divai kwa miaka hiyo walikuwa wanatumia kama neno ambalo tungeweza kutumia leo vinywaji. Ukizungumza neno vinywaji, utakuta ndani ya lilo neno litakutafasiria kuna vinywaji vilivyo vizuri na vinywaji vilivyo vibovu. Nachozungumza na kukusisitiza au na kukueleza ya kwamba Yesu hakutengeneza pombe. Yesu hakutengeneza pombe, hapana. Aliagiza watu wachote maji ya kawaida, kwa sababu yeye Bwana ni Bwana wa uweza. Yeye Bwana ni Bwana wa miujiza. Yeye Bwana ni muumbaji wa kila kitu. Ana uwezo wa kubadilisha, ana uwezo wa kutengeneza, ana miujiza original. Yesu hana miujiza feki. Kama leo watu wanavyoweza kudanganywa, anaambiwa kwamba leteni sasa pesa, au leteni, tutabadilisha mchanga kuwa sukari. Mtu anaenda na sukari anaificha, watu wanaenda na mchanga, wanaambiwa funika macho, fumba macho tuombe. Wanapofumba macho wanabadilishwa ule mchanga unawekwa chini, inachukuliwa ile sukari inakuja juu, halafu wanadanganywa ya kwamba tayari mchanga umegeuka kuwa sukari. Hakuna mwenye uwezo wa kubadilisha. Mwenye uwezo wa kubadilisha ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya! Yesu ndio ana uwezo huo. Yesu ndio anaweza akabadilisha. Aligeuza yale maji yakawa kinywaji. Tena Biblia inasema ilikuwa ni divai njema. Wakati wameyajaza yale mabarasi, halafu akawaambia choteni mkampelekee mkuu wa meza. Basi walipoyachota wakampelekea mkuu wa meza. Mpaka mkuu wa meza akashangaa, akawaambia jamani, watu hutoa kwanza divai njema. Hata watu wakiisha kunywa baadaye ndio anatoa iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai njema hata sasa. Anawaambia maharusi, anamwambia bwana harusi, mmetengeneza, mmeweka mpaka saa hizi, asijue popote ilipotoka, Asielewe yale maji yametoka kwenye mabalasi. Kama leo watu wanavyoweza wakanywa wasijue ya kwamba zile pombe wanazokunywa zimetoka wapi, zimetengenezwa na nini, wasijue kile kinywaji kimewekewa makemiko yapi, kimewekewa kitu gani, haelewi. Yeye anajua kunywa ni kunywa, basi maisha yaendelee. Na ndio maana idadi ya watu wengi anapotumia kile kilevi anajikuta akili imechanganyikiwa, anajikuta amelewa, yuko tayari azungumze maneno ovyo, yuko tayari ajisaidie ovyo mbele ya watoto wake bila kujali, bila kuona aibu, yuko tayari afanye kituko chochote kile, kwa sababu kile kilevi kimemchanganya akili, kimemchanganya ufahamu wake. Hebu sikiliza nikwambie, Yesu hakutengeneza pombe. Yesu hakuacha kiwanda cha pombe. Yesu hakutengeneza. Sikiliza uyajue maandiko. Maandiko yanazungumza kwamba tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Leo watu ili watetee unywaji, ili watetee kule wanakoelekea, wanabaki wanasema hata Yesu mwenyewe. Wanathibitisha kwa kitu ambacho hawakijui, wanathibitisha kwa kitu ambacho hawakielewi. Hebu sikiliza maneno ya Mungu yanatueleza. Akaagiza maji, hakuchanganya na kitu chochote, hakuchanganya na kitu cha kumfanya mtu alewe, hakuchanganya na kitu cha kumfanya mtu sasa akili yake isiwe sawa, hakuchanganya na chochote kile. Yesu akaacha vyote vikiwa salama. Yesu akatengeneza yale maji yakageuka kuwa kinywaji ambacho hakikuwafanya watu walewe, hakikuwafanya watu watembee uchi, hakikuwafanya watu wachanganyikiwe, hakikuwafanya watu wamkosee Mungu, hakikuwafanya watu watukane maneno ovyo, hakikuwafanya watu. Sasa leo ulimwengu wanabaki wanasema Yesu alitengeneza. Ulimkuta ameanzisha, ulimkuta anapika, ulimkuta anaweka machicha, ulimkuta Yesu anafanya kazi za namna hiyo. Yesu hakuwa na nafasi ya kufanya kazi za namna hiyo. Yesu alikuwa na nafasi ya kuhubiri Injili. Yesu alikuwa na nafasi ya kuponya wagonjwa. Yesu alikuwa na nafasi ya kufufua wafu. Yesu alikuwa na nafasi ya kushughulika na matatizo makubwa yaliyoshindikana ya kibinadamu. Alikuwa na nafasi ya kuwafungua waliokuwa hawawezi, waliofungwa na maradhi mbalimbali, waliofungwa na pepo, waliofungwa na udhaifu, waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na mizimu ya mababu na mateso, waliofungwa na mashetani ya kila namna. Yesu Kristo ndiye alikuwa na kazi za namna hiyo, kwa sababu Biblia inasema alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kwa hiyo alikuwa na kazi ya kuzivunja kazi za shetani, kazi ambayo mpaka leo anaendelea. Kwa kila mtu anayemwamini, kazi za shetani zinavunjwa ndani ya mtu na Yesu anaingia anatawala. Haleluya! Acha kumsingizia Yesu. Acha kumsingizia Yesu ili utetee ulevi wako. Usimsingizie Yesu. Usije ukamsingizia mwana wa Mungu. Yeye ni mtakatifu. Na kama ni mtakatifu, basi inapaswa na wanaoabudu wawe watakatifu, au inapaswa na wale wanaomwabudu wamfuate kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Leo unakuta watu wanakuwa mpaka anajitetea sema, kunywa kidogo sio dhambi. Biblia inasema usionje, usiguse kitu kilicho kichafu. Maana ukianza kuonja chupa moja ya bia, hutaishia moja. Lazima utaongeza na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Utajikuta tayari ulikuwa mnywaji, tayari unajikuta umeshakuwa mlevi. Wakimsingizia Kristo, hapana. Yesu akaalikwa kwenye harusi ya Kana ya Galilaya, akaenda akaonyesha uweza wake, akaenda akadhihirisha utukufu wake, akaenda na yeye akahudhuria. Kumbuka, Mungu wakati anaanza kuumba alianza na familia, alianza na ndoa. Kadhalika Yesu na yeye amekuja duniani, Huduma yake, anaanza huduma, muujiza wa kwanza ni kwenye harusi, kwenye familia, kwenye ndoa. Anaanza muujiza wake pale. Mungu anaanza na familia, anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, waende, wakazaane, wakaijaze nchi. Mungu anaanza uumbaji, anaanza na familia. Yesu anakuja kumwokoa mwanadamu aliyepotea. Anaanza na muujiza wa kwanza kwenye harusi Kana ya Galilaya. Kwa Mungu alikuwa na makusudi, Mungu alikuwa na mpango. Na ndio maana kati ya viwanda vyote duniani hakuna kiwanda ambacho Yesu alikiacha kiendelea kutengeneza vileo, viendelea kutengeneza madawa ya kulewa. Leo wanadamu unawashangaa. Yaani wanadamu unawashangaa. Unakuta mtu anakula tumbaku, anakula ugoro. Unamshangaa mwanadamu. Amepewa vyakula vingi vya kila aina, amepewa matunda mengi ya kila aina, lakini bado hayamtoshi. Anakula na visivyotakiwa kuliwa. Leo kwa mfano tuchukue, kuna huyu mnyama ambaye ni mrafi sana, anaitwa mbuzi. Mbuzi ukichukua jani la tumbaku ukamwekea, hawezi kula. Umpelekee, hawezi kula mbuzi. Lakini mwanadamu aliye na akili timamu anakula ugoro, anakula tumbaku, anakula moshi, anakula bange, anakula vilevi vya ajabu, anakula mirungi. Mwanadamu na akili yake timamu, vitu ambavyo hata mbuzi hawezi kula, vitu ambavyo mnyama hawezi kula, lakini mwanadamu anatafuna, mwanadamu anakula kwa kisingizio eti Yesu alitengeneza wakalewa. Yesu hakutengeneza wakalewa. Ndio maana maandiko tumeyasoma pale, hakuna mtu aliyelewa hata mmoja. Yule mkuu wa meza alipopelekewa ile divai, yale maji yaliyopata kugeuka kwa divai, alipoyaonja akasema, jamani, mbona mmeweka divai njema hata sasa? Yesu alitaka adhihirishe uweza wake kwa kukava lile tatizo ambalo lilijitokeza, kwa yale mapungufu ambayo yalijitokeza ya divai kuisha au ya vinywaji kuisha. Yesu akataka adhihirishe, akaudhihirisha utukufu wake. Kwa hiyo usimsingizie Mwokozi. Hajatengeneza pombe, hapana. Wala hataki ulevi, hapana. Yesu hataki machafuko hayo. Yesu hataki akili yako ambayo ameiumba vizuri ichanganyikane na moshi, ichanganyikane na ulevi, akili vurugwe. Yesu hataki. Anataka ubongo mwanadamu ambao una uwezo wa kufikiri, una uwezo wa kuamua mambo, una uwezo wa kutengeneza mipango, ukae ukiwa sawasawa bila kuchanganywa na kitu chochote. Ndio maana katika uumbaji wake akaweka ubongo wa mbele, akaweka ubongo wa kati, akaweka ubongo wa nyuma, akaweka na ubongo mwingine. Japokuwa tumezoea wanadamu, ukimuuliza kwa haraka tuambia mwanadamu ana aina tatu za ubongo, lakini mwanadamu ana aina nne za ubongo. Kuna ubongo wa mbele, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma na ubongo wa kwenye ukwe mgongo ambao uko kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo Bwana akaweka, akatengeneza, na Biblia inasema kwamba kila alichokifanya alikiona kuwa ni chema. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Aliyomuumba mwanadamu au aliyoumba kitu chochote, maandiko yanamalizia na kusema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza, ya pili na kadhalika. Kwa hiyo usije ukamsingizia Mwokozi. Leo watu wanatembea na viroba, anatembea na kakiroba kadogo, ukimuuliza hata Yesu na yeye alitengeneza kakiroba kadogo kakonyagi, anatembea nako, anakapiga hako, anakanywa hako, anaendelea kujichafua. Hapana, usimsingizie Mwokozi. Hakutengeneza kinywaji cha aina hiyo, hakutengeneza pombe za aina hiyo. Leo ulimwengu unapotea kwa sababu ya ulevi, unapotea kwa sababu ya ulevi.
Kwa kumsingizia Yesu. Na mpaka kuna wengine wanaibariki hata pombe, wanaiombea, wanaibariki. Sijui maandiko anayatoa wapi, mimi sielewi. Anabariki kinywaji ambacho kinaleta madhara kwa wanadamu, anakiombea. Oh Yesu ubariki. Yesu hawezi kubariki vitu kama hivyo. Kwa ndio nikuase mtu wa Mungu, nikueleze ukweli. Yesu alikuwa kwenye harusi, Yesu alikuwa amealikwa, Yesu alikuwa amekaribishwa, amesogea na wanafunzi wake. Uhitaji unaonekana, Yesu anashirikishwa, Yesu anaelezwa. Baada ya kuelezwa, anaamua kutatua tatizo. Kama leo Yesu anavyotatua matatizo kwa wanadamu, anavyotatua mapungufu na kukidhi haja za mioyo yetu wanadamu. Yesu mpaka leo anashughulika na wanadamu. Kwa wewe unayekunywa pombe, usije ukaendelea kusema kwa sababu unafanya hivyo kwa sababu Yesu alitengeneza. Hapana. Na ndio maana sharti kila anayekuja kwa Kristo lazima auache uovu, lazima aache pombe hiyo, aache mambo kama hayo. Na ndio maana mtu anapokuwa amemwamini Kristo, tayari ile kiu ya ulevi inaondolewa, ile kiu ya dhambi inaondolewa, Inaondoka ndani ya mtu. Yesu anaweka nguvu za uweza wake ndani. Kwa hiyo nimependa tushirikiane, nikueleze hadharani, nikueleze ukweli wa neno la Mungu kwamba Yesu hakutengeneza pombe, hapana. Acheni kumsingizia Yesu. Wewe kama umeamua kunywa mwenyewe ukayaasi maandiko, ni wewe mwenyewe. Lakini kumbuka maandiko yanazuia. Msionje, msiguse. Tena Biblia ikasema mahali pengine kwamba wala msilewe kwa mvinyo ambamo ndani yake kuna ufisadi. Biblia ikazuia kulewa, ikazuia kwa sababu mtu akilewa ndani yake kunakuwa na ufisadi. Kwa mwana wa Mungu, ni saa yako ya kuendana na Mwokozi sawa sawa. Ni saa yako sasa uendane na Mwokozi, utembee na Mwokozi sawa sawa. Tutembee na Mwokozi sawa sawa. Tusimsingizie kwa yale ambayo Yesu hajayafanya. Mtu ambaye kusema kwamba kuonja kidogo sio vibaya. Onja kidogo sio vibaya. Kunywa moja baridi na moja ya moto uchangamshe akili. Kwani akili imelala? Mwingine anasema iamshe akili yako. Akili ya mwanadamu haijalala. Ila wewe unailaza kwa kuiwekea makemiko hayo. Unailaza kwa sababu ya kuiwekea ulevi huo. Hebu nikwambie mwana wa Mungu, wala ndio maana ashukuriwe Mungu kwamba hata mbinguni walevi hawaendi. Mbinguni ni pazuri. Hakuna mahali pa kutapikia. Hakuna mahali pa kujisaidia ovyo. Hakuna hapapo. Ni barabara safi zimetengenezwa, yani safi mno. Unaona? Kwa hiyo wewe kama unataka kuyarithi makao yale, lazima ukubali kujikana. Lazima ukubali kuachana na ulevi. Lazima ukubali kuachana na dhambi za namna hiyo. Maana Yesu anakupenda. Upendo wa Yesu ni mkubwa. Yesu ameacha wokovu. Yesu ameacha wokovu na uzima kwa wanadamu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Usiwe unamsingizia. Usimsingizie Yesu, nakataa. Hakufanya kazi hiyo kabisa. Wala hakuna mapipa ya gongo ambayo Yesu alichemshia yakabaki hayapo. Yesu ni mtakatifu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu akaonyesha ukuu wake kwa kutengeneza kitu chema ambacho ndani yake hakina maswali. Watu wanakunywa hawajui imetoka kwenye mabarasi. Wanakunywa na yeye hakuonja, wala hatusomi wanafunzi wake na wenyewe walishiriki. Waliendelea kunywa tu kwenye harusi ile. Lakini isiwe sababu wewe kutokuyaelewa maandiko ikawa sababu ya kusema uongo, ya kumsingizia Yesu. Hapana. Hakutengeneza pombe, hajaacha kiwanda cha pombe, hakipo. Tembea dunia nzima. Hebu nikueleze, mnywe Yesu Kristo. Yesu akiingia anakata kiu zote za uharibifu. Hata kama ni kiu, unajua watu wanakuwa na kiu mpaka ya moshi, anakuwa na kiu ya kuvuta bange. Na wataalamu wanasema hivi, ule mvuto mmoja wa bange, ile tu mara moja, yani akivuta mara moja, ule moshi kuisha kichwani ni miaka 7. Sasa kila siku anavuta, kila siku anavuta, na ule moshi ni mzito. Unapochanganyikana uje uishe kichwani ni hatari. Ni hatari kubwa. Acheni madawa ya kulevya, acheni vileo, acheni kula mirungi, acheni kula tumbaku, acheni wanadamu, acheni. Mungu hapendi vitu kama hivyo, na vitakukwamisha usimwone Mungu. Hebu nikuase kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yawezekana ikawa mambo hayo yamekushinda. Maana unakuta leo mtu mpaka anakwenda anachomwa sindano. Leo kuna ulevi, hata kama mtu hajanywa, kuna ulevi wa kwenda kuchomwa sindano, anachomwa sindano, analewa, anakuwa kama lizezeta. Analewa kabisa, analewa kabisa, analewa na yale madawa, yani vinakuwa vitu vya ajabu, hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya chochote, maana sasa ndio kazi hiyo, na ile ni roho kamili ambayo ili kuachie lazima uje kwa mwenye uweza Yesu Kristo. Unakuta leo watu wanakula unga, mwingine anaramba tu unga anakula mpaka analewa. Jamani, hebu usipotee kwa sababu ya kuto kuyajua maandiko. Geuka. Yesu anakupenda, atakusaidia juu ya mzigo huo, atakusaidia juu ya tatizo lako, atakusaidia hata kama kungekuwa na kiu ya ulevi wa aina yeyote, Yesu anakomesha. Ndio maana akasema, alisema yeye amwaminie mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, chemichemi za uzima zitatoka ndani yake. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Wengine mpaka wanakuwa mateja. Yaani unakuta mtu hata aitwa teja. Anakula vitu vya ajabu, anachoma sindano za ajabu. Acheni wanadamu. Ni saa ya kila mtu amgeukie Mungu. Ni saa ya kila mtu abadilike. Ni saa ya kila mtu. Na ulevi upo wa aina nyingi mno. Wengine mpaka wanakuwa na ulevi wa ndoa za jinsia moja, vitu ambavyo Biblia imevikataa. Imekataa mambo hayo, imekataa. Unaposoma unakutana na neno limeandikwa ulawiti, ina maana ni ndoa ya jinsia moja. Mungu amekataa. Huo nao ni ulevi wa aina yake ambao utakupelekea mwanadamu kuangamia. Hebu geuka, geuka, geuka. Nasema geuka, Mungu atakusaidia. Geuka na mizigo yako, mwijie yeye. Anapumzisha mizigo yote iliyoshindikana kwa wanadamu. Mungu wa mbinguni akusaidie, neema ya Kristo ikusaidie, roho ya wokovu ikuijilie, na kuombea kwa Mungu akupe roho ya wokovu, akutoe katika ulevi huo, akutoe katika maisha ya kula unga, akutoe katika maisha ya ulevi. Mwingine anakuwa mlevi toka asubuhi mpaka jioni, hajui cha maendeleo, watoto wanasomaje, familia inakulaje, na wengine mpaka walishashindikana kwenye familia, hawana hata familia, anaishi tu hivyo kwa sababu ya ulevi. Na kuombea rehema za Mungu zikusaidie, na kuombea msaada wa Mungu, msikilizaji wangu, Mungu akusaidie eneo lolote ambalo limekushinda, na kuombea kwa Mungu wa mbingu na nchi akusaidie, akubadilishe, akugeuze moyo, na kuombea utoke kwenye maisha hayo, ili neema ya Kristo iweze kuwa pamoja na wewe. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba mwenye nguvu na uweza, mwenye mamlaka yote, unayeona, unayelitoa neno lako ukiwa na makusudi, Ujumbe wako na neno lako haliendi bure, bali linatimiza lengo na makusudi ambayo Bwana umelituma. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mwaminifu, hebu naomba msaada wako juu ya kila mmoja. Wapo watu wamelemewa na ulevi wa aina mbalimbali, wengine wamelemewa na ulevi wa miili yao. Kristo wasaidie, Kristo wageuze, Kristo waponye. Neema yako Kristo ikapate kuwatamia. Baba, ninakushukuru, naweka mikononi mwako Yesu, waponye wote kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa waponye, wanaoteswa na roho chafu waponye wote kwa uweza na kwa nguvu yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki na kutakia neema ya Bwana, na kutakia rehema za Bwana, na kutakia msaada wa Bwana. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo, amen.